Ni wajibu wetu kubadilisha taratibu zetu za maisha kama haziko vizuri sasa hivi, kwa sababu Allah anasema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, Allah hatobadilisha yaliyoko kwa watu mpaka wabadilishe yaliyomo nafsini mwao. Kama Allah ametupa neema, hatotuondolea neema ikiwa bado tuko wazuri tunashukuru. Mpaka tutakapobadilika tukaacha kushukuru, tukikufuru, Allah atabadilisha neema, ataziondoa. Na Allah akiziondoa neema kwa sababu ya kukufuru kwetu, hatobadilisha kuturudisha vizuri mpaka tutubu. Sasa swali linakuja kwetu katika maisha yetu ya kawaida. Sasa hivi tunalalamika kizazi au kiko vizuri? Kizazi kinasumbua. Kwa nini kinasumbua? Huko nyuma hawakulalamika sana kwamba wanasumbuliwa na watoto. Ni wazi walikuwa watu wana neema, neema ile walipodumu nayo hawakusumbuliwa. Tulipopokea neema zile tukazibeba sisi, badilika. Tulipobadilika tumenyang'anywa neema, tunasumbuliwa. Sasa dawa ni nini ili irudishwe neema? Ni kutubu, na kizazi chetu kitakuwa kinatuona tumebadilika, nacho kitapokea mabadiliko tulionayo, watakuwa wazuri ili turudishwe tena kwenye uzuri. Hata kama hatukuuona sisi, watauona wao kwa matendo yetu mazuri, Mungu atawapa wao. Je, hatujui kama malezi tunaoishi nayo majumbani yanaathiri watoto wetu? Hilo hatulijui? Tutapandikiza nini kwa watoto wetu pindi wanapotuona ule ushupavu wetu kwenye harusi zetu? Umeozesha wa kwanza, hawa wadogo wanaona. Wakati wa kumwozesha yule, ulivyompamba, ulivyomwandaa, hawa wadogo wanaona. Yale mafunzo yote ulioyasikia kwenye harusi yako siku hiyo hayapo. Wadogo nao si wanaona, na wao si watataka wapambwe vile vile. Hatujui kwamba kile tunachokifanya ndicho kinachorithiwa. Anapambwa bibi harusi mpaka sura inakuwa sio yake tena. Picha za harusi zikionekana na kesho yake atakavyokuwa, siye anapua imenyooka hivi, atapigwa makeup hapa, atapigwa mstari, atafanywa nini, atajazwa humo, atajazwa mpaka amekuwa sio yule. Kupambwa jamani, ndio mtu kubadilishwa awe sio yule. Inatisha, tumwogopeni Mungu, hasa pale kwenye kumbadilisha kabisa kope, wigi, kucha, nyusi nyingine. Maana hata nyusi zinanyolewa alafu apakwe pakwe namna nyingine. Afadhali hata angekuwa amepakwa pakwa tu juu utasema amerembeshwa, lakini kuna na kumpunguza zile za kwake, zikishapunguzwa ndio afanywe hivyo anavyofanya. Hebu tuweni waadilifu kwenye hilo, na mpaka inaonekana sio cha kutisha tena, kumbe ni cha kutisha. Robo tatu ya kina mama ambao na darasa wanahudhuria, ikifika harusi darasa zote zinawekwa huko, lazima kope siku hizi zibandikwe kwenye harusi. Je, hamjui kama kubandika kope ni haramu? Lazima lenzi za macho ziwekwe. Dada mkubwa amebandikwa hivyo na wadogo wanaona. Hiyo ni kipengele cha kutokutii kwenye mapambo. Kuna kipengele cha wakati. Watu wamealikwa ukumbini, wamekwisha fika tangu saa 2, kwa makusudi bibi harusi ataletwa saa 5. Alafu bibi harusi huyo atakwenda kukutana na mumewe, ndio siku ya kwanza ya kushukuru. Pengine mpaka anakutana na mumewe alfajiri imefika, hata swala ya alfajiri isiswaliwe. Hebu jamani, kina mama, mkiweka mkakati, ndoa imefungwa mchana, hamuwezi shughuli zenu mpaka ikifika saa 3:30 mkawa mmemaliza. Kama hali ndio hizi, mabinti wetu wanaona, watazoea. Wakija kuwa wakubwa nao watasema dada yangu alifanyiwa hivi, mimi nawahishwa kwa nini?